Karibu ndani ya Mzee Yakobo Sports tuweze kuangalia taarifa mbalimbali za tetesi za usajili soka Ulaya zilizojili leo Ijumaa ya tarehe 14 Novemba. Pamekuwa na tetesi mbalimbali zinazoendelea kujili, na nikiwa nakupa tetesi hizi pia nakuomba uweze kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia kwa upande wa mitandao mingine unaweza ukatufollow. Tuanze kabisa moja kwa moja kule jijini Manchester. Manchester United bado hapa kaliki, wanaendelea kutafuta huku na huku wachezaji mbalimbali kwa ajili ya kuwasajili. Na Manchester United wana tetesi la kwamba wanaelekea kumsajili mchezaji anayeitwa Karim Kadeyemi kutoka klabu ya Borussia Dortmund. Manchester United wanafikiria kumnunua mshambuliaji wa Borussia Dortmund Karim Kadeyemi ili kuendelea kuimarisha ile sekta yao ya ushambuliaji. Na ripoti kutoka kwenye chanzo kimoja cha habari cha Bidi kutoka subscription kutoka Ujerumani kimeripoti taarifa hiyo. Lakini pia kwingineko, klabu ya Chelsea wanaandaa dau la shilingi zaidi ya euro milioni 150 kwa ajili ya kumnunua mshambuliaji wa Argentina anayekipiga kule klabu ya Atletico Madrid Julian Alvarez ili kuimarisha safu yao ya ushambuliaji. Wote tunajua namna ambavyo Chelsea wamekuwa wakistruggle kwa miaka hivi karibuni kuimarisha safu yao ya ushambuliaji. Walikuwa na mchezaji yule ambaye wamemtoa kwa mkopo Jackson kwenda Bayern Munich, lakini bado wakasajili wachezaji wawili ila bado hawajaonyesha makali. Hivyo Chelsea wanajiandaa msimu ujao kupiga hodi kwa Julian Alvarez ambaye amekuwa na kiwango bora sana tangu alipojiunga na klabu ya Atletico Madrid akitokea Manchester City. Kwingineko tena turudi kule Manchester. Manchester United katika zile harakati zao za kuimarisha kiungo cha ulinzi nambari 6 wameonekana wanania kumsajili mchezaji Gallagher kutoka Atletico Madrid, lakini pia wameweka nia nyingine tena ya kutaka kumsajili mchezaji Joe Gomez anayekipiga klabu ya Wolves. Joe Gomez ni moja ya viungo wakabaji wazuri sana ambao wanacheza vizuri kwenye namba 6, na ripoti kutoka chanzo kimoja cha habari cha Mail inasema kwamba Manchester United wako kwenye mpango sasa wa kumsajili Joe Gomez. Kwa mpaka sasa Manchester United wana Baleba, wana Joe Gomez, wana Gallagher, ni mmoja wa wachezaji ambao wameshaonyesha nia ya kuwahitaji katika dirisha la usajili. Kwingineko, Liverpool na Tottenham, klabu ya Liverpool pamoja na Tottenham wanamtazamia wote kwa pamoja mshambuliaji wa Bournemouth na raia wa Ghana Anthony Semenyo mwenye umri wa miaka 25. Chanzo kimoja cha habari cha Team Talks kinasema kwamba Semenyo anawaniwa na vilabu hivi viwili kati ya Liverpool na Tottenham. Semenyo naye ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa na msimu bora sana uwanjani tangu msimu huu unapoanza na amekuwa akivutia vilabu vingi sana vikubwa barani Ulaya. Taarifa yetu nyingine tulionayo siku ya leo ni juu ya mchezaji Joshua Zirkzee ambaye anakipiga klabu ya Manchester United. Joshua Zirkzee amekuwa akikosa namba tangu ujio wa mchezaji yule kutoka klabu ya Leeds ambaye ni Benjamin Sesko. Amekuwa akifanya Joshua Zirkzee akose nafasi kabisa katika klabu ya Manchester United katika kikosi cha kwanza, hivyo anatazamiwa kutolewa kwa mkopo na klabu ya Roma inamhitaji kwa mkopo mwezi Januari, Roma inayocheza kule Serie A. Lakini pia kuna timu kama Everton, West Ham, Juventus na PSV Eindhoven ya Uholanzi. Zote hizi ni timu ambazo zinamhitaji Joshua Zirkzee kwa mkopo, na Manchester United wao binafsi wako tayari kumwachia Joshua Zirkzee kwa mkopo. Na taarifa yetu ya mwisho tulionayo ni kocha wa Brazil Carlo Ancelotti amekanusha kuwa hakumwambia mchezaji wa Real Madrid ambaye ana umri wa miaka 19 Endrick kwamba ajiunge na timu ya Lyon kwa mkopo ili apate namba kwenye timu yao ya taifa katika kombe la dunia la mwaka 2026. Chanzo cha habari cha AS in Spanish kinasema kwamba Mbrazili huyo Carlo Ancelotti, kocha huyo wa Brazil, amekanusha hiyo habari kwamba yeye hakumshauri hivyo ili aweze kumpa nafasi. Kwa ule uamuzi wa Endrick na wasimamizi wake kutafuta timu ya mkopo hauhusiani na ushawishi kutoka kwa kocha wa timu ya taifa ya Brazil Muitaliano huyo Carlo Ancelotti. Basi nakukaribisha uweze kusubscribe katika channel yetu hii ya Mzee Yakobo Sports ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi za michezo, lakini pia unaweza ukatufollow upande wa TikTok pamoja na Facebook. Karibuni sana wakati mwingine tena.